Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Baada ya kumsifu Allah na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah ambaye alituumba kwa lengo moja tu, nalo ni kwamba tumwabudu yeye peke yake. Hakutuumba kwa kazi nyingine, utumishi wake tu katika maisha yote. Na akatubainia lengo hilo katika Qur'ani kwa kusema katika surati Adh-Dhariyat, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah anasema sikuumba majini na wanadamu kwa kazi nyingine yoyote ila nimewaumba waniabudu tu. Kumwabudu manake ni kumtumikia yeye tu, na utumishi sharti ufanyike vile anavyotaka yeye, sio kutoa kichwani mwetu. Kwa hiyo katika maisha yetu yote, kila kipengele chako cha maisha uwe unajiuliza, je, na hili nalo ni utumishi? Je, na hili nalo ni ibada? Ujiulize swali hilo. Likiwa jambo hilo linamridhisha Allah, basi umepatia, we unaabudu kwenye hilo. Likiwa halimridhishi Allah, maanake unafanya jambo la kwako ambalo silo uliloumbiwa. Na ikiwa unafanya la kwako, maanake ungojee hesabu. Mwenyezi Mungu atulinde na hesabu ngumu. Tunamshukuru Allah ambaye pia hakutuacha katika huko kumwabudu, ila akatoa mwongozo wa namna ya kumtumikia, na mwongozo wenyewe ukaitwa Al-Islam, ndio jina lake. Njia yote utakayopita Islam, Islam manake kujisalimisha kwa Allah, usitengeneze ya kwako. Hayo yakawa ndiyo mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwetu. Mafundisho haya ya Uislamu, Allah kututilia mkazo kwamba tunatakiwa tuishi hivyo Kiislamu, akatubainia sio peke yenu mnavyotakiwa kuishi Uislamu, ulimwengu wote umejisalimisha ni Uislamu, na nyinyi muwe hivyo. Akatueleza maneno haya katika surati Ali Imran aya 83, afa ghaira dini llahi yabghun, hivi hawa watu wangu, viumbe wangu, watajichagulia taratibu ya maisha ya kwao isiyokuwa ile ya Allah? Yani mumeumbwa muishi anavyotaka Allah. Je, mtajichagulia namna yenu ya kuishi sio ile anayotaka Allah? Swali hilo likawa majibu yake ni swali jingine au ni mtindo mwingine wa kuamsha akili. Walahu aslama man fi samawati wal ard, wakati mtindo huo wa Uislamu mbingu na ardhi tayari zimejisalimisha, mmebaki nyinyi tu. Vilivyomo mbinguni na ardhini vyote Waislamu. Nyinyi ndio mnataka nyingine muache hiyo. Akatuzindua kwamba Uislamu ni lazima taw'an au taw'an wa karhan, vimejisalimisha vitu vyote na mnatakiwa na nyinyi muwe hivyo. Imma mtakuwa Waislamu kwa kuridhika, kwa sababu mmepewa akili na khiari. Msipotaka hivyo, mtakuwa Waislamu kinguvu, kwa sababu hamna ujanja nyinyi, hamkujileta wenyewe.
Yaani Uislamu lazima imma uutake kwa khiari yako, kwa sababu umepewa akili na khiari ya kuchagua. Ukiwa huutaki, Allah anakwambia utakuwa Muislamu kinguvu, kukuonyesha kwamba hukujiumba mwenyewe. Muislamu kinguvu vipi sasa? Utakwenda chooni huendi? Hapo umetii hujatii? Hukujiumba mwenyewe. Utakufa hufi, wakati anaotaka yeye unaotaka wewe. Manake umejisalimisha hujajisalimisha. Utaugua huugui, anapotaka yeye unapotaka wewe. Utafiwa hufiwi. Kwa hiyo ima uwe Muislamu kikamilifu ufanane na mbingu na ardhi. Ukiwa hutaki, Mungu anakuonyesha ningetaka ningekufanya uwe Muislamu kwa nguvu, lakini sikutaka hivyo. Angalia viungo vyako vinavyojisalimisha. Sasa unachagua dini gani? Afa ghaira dini llahi yabghun, hivi wanachagua utaratibu wa maisha usiokuwa ule wa Allah? Chagueni ule ili mfanane na viumbe wenzenu. Maji yanateremka kwenda huku, we unaogelea kwenda juu, si utapata shida? Lakini ukijielekeza huko unakwenda vizuri. Hivi ndivyo Allah anavyotaka, akatwambia wa ilaihi yurjaun, na mwisho viumbe lazima warudi kwake. Kwa nini msitii basi wakati mtakwenda kuhesabiwa baadaye? Tuko pamoja? Tuko pamoja. Akatuzindua tena Allah subhanahu wa ta'ala kwamba Uislamu ndio kila kitu jamani, bora tukubali kwa khiari zetu. Akasema waman yabtaghi ghaira alislami dinan falan yuqbala minhu, na atakayechagua usiokuwa Uislamu akafanya ndio mwendo wake wa maisha, hautokubaliwa huo mwendo. Kwenye maswali huko lazima umwambiwe hivi umekosea na utaadhibiwa. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, naye akhera atakuwa katika waliopata hasara. Kwanza duniani atapata shida. Akichagua usiokuwa Uislamu duniani kwanza atapata shida. Shida gani? Ataishi maisha dhanka, maisha ovyo ovyo tu. Kwa nini? Anapingana na utaratibu. Kuna utaratibu wa kukwambia nenda chooni, utapingana nao? Huwezi. Sasa usipingane na mingine pia, utapata shida ya kwanza ya duniani, na akhera utakuwa umepata hasara kwa sababu umeishi kwa namna ambayo sio ulioumbiwa. Ndugu zangu, Allah alivyotutaka hapa duniani hakututaka tuje tujifakharishe, mmoja amzidi mwenzake, aone kwamba mi bora kuliko wewe. Mtume sallallahu alaihi wa sallam kutuweka ili tuje tufuate vizuri mafundisho, akatuwekea njia kabisa, pia mjitambue, muwe na wai kamili. Akatuambia maneno haya katika hadithi aliyosimulia Hudhaifa radhiallahu anhu, akasema kullukum banu Adam, nyinyi wote ni wana wa Adamu, nyinyi watoto wa Adamu nyote nyote. Tutakubali hilo, tutapinga? Naam, alina mpinzani eh? Haya, wa Adamu khuliqa min turab, na Adamu ameumbwa kwa mchanga. Mpaka hapo tutakuwa tunafanana, tufanana? Tunafanana eh? Wote ni hivyo, kila unemtoboa atatoka damu tu vile vile tu, na elements zilizomo kwenye damu yake na kwa mwenzie ndio hizo hizo tu, ziko kwenye mchanga tu. Akasema la yantahiyanna qaumun yaftakhiruna biabaihim, wataacha, manake ana maana aseme wakome watu kujifakharisha kwa matabaka ya wazazi wao, waache, wakome, waache watu kabisa kujifakharisha, mimi hivi, mimi yule, mimi sisi hivi. Wakome. Au la yakununna ahwana ala Allahi min alju'lan, au yule ambaye atajifakharisha yule, au wale watakaojifakharisha wakajiona kuwa ni bora, Watakuja kuwa ni dhaifu mbele ya Allah, hawana maana yoyote. Akataja kama ju'lan, mfano wa kidudu fulani cha ovyo ovyo kweli kinachosukuma kinyesi. Yule mdudu anasukuma kinyesi yule, Ukimwona si unaona huyu maisha yake katika maisha ya kibinadamu kwa jamaa anaishi kwa kusukuma. Utakuja kuwa mbele ya Allah mnyonge, mdhaifu kushinda yule. Yule mbele ya Allah ni kiumbe safi tu, lakini tunavyomuona sisi tunamuonaje? Anakusanya kinyesi huyo, anaburuza kinyesi. Utafanywa wewe uonekane chini kuliko yule kwa kujifaharisha. Uislamu ndio utakaotupandisha kila mmoja. Uislamu ndio utakaompandisha, sio fahari za ukoo, baba, mji, wapi. Acha. Tuko pamoja? Ndio hivyo Allah akatuita katika Suratul Hujurat, ya ayyuhan nas, e nyinyi watu, nyinyi watu. Ukisikia watu manake na wewe unahusika. E nyinyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, kwa hakika sisi tumekuumbeni nyinyi kutoka kwa mwanamume mmoja, yule baba yenu Adamu yule, wa untha, na mwanamke mmoja mama yenu Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila, tukakufanyeni muwe mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali, litaarafu. Bas hilo tu, tumefanya hivyo mtambuane, mjuane, sio kujifaharisha kwa mataifa wala kwa makabila. Mtukufu ni nani sasa? Mkitaka kujifaharisha, inna akramakum inda Allahi atqakum. Yule mzuri sana, mtukufu sana mbele ya Allah ni yule ambaye atakuwa mtekelezaji mzuri kumtii Allah, mcha Mungu zaidi, mwenye kuacha makatazo zaidi, mwenye kufuata amri zaidi. Huyo ndiye mbele ya Allah ana daraja. Sasa tukiwa tunataka daraja, tushindane kujisogeza kwa Allah, tuwe Waislamu sana, tutakuwa tukufu. Ukiutoa Uislamu wewe utakuwa chini kama ju'lan tu bure, kama kidudu kinachosukuma kinyesi bwana. Unajifakharisha kwa jambo jingine, mimi Tanzania bwana, ndio nini sasa? Mimi wapi, ndio nini sasa? Mimi kabila fulani, ndio nini sasa? Mimi Muislamu. Na Uislamu ni utekelezaji, na kwa Uislamu utapanda. Akatuzindua tena Allah kwamba sisi lengo nkujuana tu, kutofautishwa. Akatwambia wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, katika dalili za uwezo wake Allah ni kule kuwatofautisha ndimi zenu na rangi zenu, iwe ni vile vile litaarafu. Bas, mimi naongea Kiswahili, mwingine anaongea Kiarabu, mwingine anaongea Kizungu, mwingine basi tujuane. Ukimsikia Arabi, hadhi lahja misria, umemjua Misri. Akisikia Swahili Tanzania, basi hivyo litaarafu, sio kwa kitu kingine. Akipanda daraja Muslim lillahi, nikipanda daraja Muslim lillahi. Tuko pamoja? Ewa. Sasa ndugu zangu, Allah alitupa zawadi ya akili, akatupa na zawadi nyingine ya ikhtiyar, kuchagua, ambayo hakupewa mnyama. Hii mnyama hana uchaguzi. Mnyama aliyeumbwa kula nyama ni nyama tu, aliyeumbwa kula majani majani tu. Sawa? Sisi tukapewa na ikhtiyar. Ukitaka kula majani unakula, na ukitaka kula nyama unakula, na mwingine anachagua, mimi naishi kwa nyama tu, anakula, ana ikhtiyar. Sawa sawa? Na akitaka kula nyama hii anakula, akitaka kula nyama hii anakula, akitaka kula majani kwa kupika anafanya, akitaka kula mabichi pia anaweza. Si tukapewa ikhtiyar. Tuko vizuri? Uwezo wa akili na kuchagua, zawadi kubwa, hibatun min Allah. Kwa zawadi hii aliyotupa Allah, alipotupa amri zake, tukizifuata vizuri kwa kutumia akili na ile khiari aliyotupa, Tukamtii tawan, tunakuwa daraja juu kumshinda malaika. Tuko vizuri? Tukimtii Allah tawan, umetumia akili yako ukamjua Allah, ukatumia khiari yako hukumwasi, ukamtii tawan kwa kuridhika, hubban wa tawan, umempenda ukatii, daraja yako inakuwa zaidi kumshinda malaika. Kwa sababu gani? Malaika wala hakupewa ikhtiyari, wameumbwa umbile moja tu, la yaasuna Allah ma amarahum, wako hivyo basi. Wewe una uwezo wa kuasi na una uwezo wa kutii. Ni kweli si kweli? Tuko vizuri? Mtu akitaka kuasi anaweza, hawezi? Na akitaka kutii, malaika hawezi. Kwa hiyo wewe ukiamua sasa, kwa akili niliyopewa na khiari niliyopewa, nikaamua kumtii Allah, daraja yako ni kubwa kumshinda malaika. Na kinyume chake, ukiamua kwa akili uliopewa na khiari uliopewa ukaamua kumwasi Allah, unashuka chini kumshinda mnyama, kwa sababu mnyama naye ameumbwa hana hivyo. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kwa hiyo ukimuona mwanadamu anamwasi Allah, amepewa akili, amepewa na khiari, uwezo, halafu ni muasi, hesabu yake yuko chini kumshinda mnyama. Tuko pamoja? Na akiitumia vibaya hii akili, lazima atakuwa mbaya kuliko mnyama. Atavua nguo mbele za watu, jambo ambalo halieleweki, halisomeki. Ni kweli si kweli? Mtu anapanda juu ya jukwaa anaimba, alafu anavua nguo, watu wanamshangilia. Wote hawana akili, wamekuwa kama wanyama. Tuko pamoja? Naam. Sasa ndugu zangu, lililo bora tuzitumie vizuri hizi akili zetu, tumwabudu Allah tawan, kwa kuridhika kabisa. Allah ametupa vitu vingi, tukubali tubebe amana vizuri, tuwe Waislamu kweli vizuri. Tusipofanya hivyo, tunakuwa tunamwabudu Allah karhan, kutuonyesha nyinyi hamkujimiliki wenyewe. Naweza nikakupiga mafua tukawa na mafua utoki. Nini wewe bwana mkubwa kabisa, mafua. Ala, kumbe unaweza ukamtumikia Mungu kinguvu nguvu, eh? Ndio. Nini sauti haitoki? Nataka kuongea siwezi. Ah. Mungu anakuonyesha kwamba hujiendeshi mwenyewe. Sasa tii basi ili uwe mzuri, upande zaidi kumshinda malaika. Tuko pamoja? Barakallahu fikum. Kwa utangulizi huu ni utangulizi. Somo letu ndilo lile alilosema shekhe, ukisikia ya ayyuhalladhina amanu, sikiliza vizuri. Ndio tunaanza kwenye somo sasa. Tuko pamoja? Ndio tangazo letu lilikuwa ni somo hili. Somo linasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini. Baada ya kupewa akili nyinyi na khiari, mkaletewa ujumbe mkaamini. Si mmekwisha amini? Ewa. Akili zipo hakuna? Zipo. Uwezo wa kuchagua tunao hatuna? Ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mliokwisha amini nyinyi. Allah anatoa agizo sasa. Imma ni agizo ulipate ufanye, au katazo uliache. Sasa sikiliza agizo. In tansurullaha, mkiwa nyinyi mtamnusuru Allah, yansurkum, Allah atakunusuruni. Nyinyi mlioamini nyinyi, kwa imani yenu hiyo nakwambieni hivi, in tansurullaha, ikiwa mtamnusuru Allah, yansurkum, atakunusuruni. Ubinadamu sasa ukaja tena, ikaja wayuthabbit aqdamakum, na atathibitisha nyayo zenu au miguu yenu. Kwa lugha nyepesi, atakuthibitisheni, atakufanyeni kuwa imara. Atakunusuruni alafu akufanyeni kuwa imara. Aya hii Watu kidogo wengine wakapata tabu, wakaona anayesema maneno haya ni Allah. Allah muumba mbingu na ardhi, maliku samawati wal ardh, yahtaju nusra minna, kwetu. Hivi anataka nusra kutoka kwetu Allah? Sio nusra, hahitaji nusra yeye kunusuriwa. Anataka vitu sisi tuvifanye. Allah anaongea lugha ambayo watu wataielewa kwa matumizi yao. Wale wanazuoni walipoisikiliza aya hii wakaona, nusra inayotakiwa ni nusra gani? Si ametupa amri ya kufanya vitu, ametupa amri ya kufanya vitu, sio? Hivi vitu hivi kumnusuru Allah ni kuvitekeleza hivi. Maneno hayo ninayoyasema kusema lugha hii Allah anaongea na sisi ni lugha inayofahamika, tuyatoe wapi? Ziko lugha kama hizi Allah amezungumza. Nikupigieni mifano turudi alafu kwenye aya. Msikilize Allah alipowaambia, alipowaita waja wake akasema, wa ibadur rahman alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Ala, waja wa Allah mwingi wa huruma ni wale wanaotembea kwenye ardhi kwa unyenyekevu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, na majahili, watu waliokuwa si wazuri, wajinga, wanafanya mambo ya kiovyo ovyo, wakiwasemesha wao hujibu maneno ya amani. Hawa Mungu akasema waja wangu. Je, wale wengine ni waja wa nani? Sikilizeni vizuri kipengele hicho, kuona kwamba Allah anaongea na watu kwa lugha ambazo watachukua. Kama hawa ndio waja wake, wale ambao hawamtii ni waja wa nani? Amewaumba yeye, hakuwaumba yeye? Ameumba wote, ndio wote aliowaumba ni waja wake, ndivyo sivyo? Lakini akasema waja ninaowachagua mimi, ninaowataka mimi, mpaka nikasema waja wangu ni wenye sifa hizi, yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahumul jahiluna qalu salam. Sifa zikaendelea moja kwa moja. Hawa Mungu akasema waja wangu. Tuko vizuri? Kuna hadithi al-Qudsi, Allah anasema hivi, ya ibadi kullukum dallun, waja wangu nyote mmepotea, illa man hadaituhu, ila niliyemuongoza. Sasa hapa ni waja maalum au wote? Wote, wote msipofuata mwongozo wangu mmepotea. Wote aliwaita waja wangu, sio waja wangu. Umeona? Kuna wakati Allah anawachagua waja, anasema wa kwangu nawapenda nyinyi wote ni waja wangu kwa kuwaumba, ndivyo sivyo? Lakini ninaowapenda ndio ninawanasibisha waja wangu. Kwa hiyo ni lugha maalum, sio lugha maalum? Au sijaeleweka? Lugha maalum. Kama ni lugha maalumu hii, in tansurullaha, kama mtamnusuru Allah, manake mtanusuru njia anayoitaka. Nalolitaka ni hili, mswali kwa wakati. Nalolitaka ni hili, mfunge. Nalolitaka ni hili, silatur rahim. Nalolitaka ni hili, toa sadaka. Nalolitaka ni hili, usimdhulumu mtu, si ndio hivyo? Ukishika haya vizuri, we umemnusuru Allah. Ukimnusuru Allah atakunusuru, maanake atashika mambo yako. Ni kama alivyoambiwa Abdullah bin Abbas radhiallahu anhuma, ihfadhillaha yahfadhka, mchunge Allah. Allah anahitaji kuhifadhiwa. Khaliqus samawati wal ard, anataka hifdhi. Lakini ukichunga yale ambayo Allah anayataka, Allah atakuchunga. Tunakwenda pamoja? Tuko vizuri? Sasa ukimnusuru Allah yale mambo yake, Allah atanusuru mambo yako. Tukimnusuru Allah mambo yake anayoyataka, Allah atanusuru ya kwetu. Sigha ya aya ilikuja kwenye mtiririko wa vita. Surat Muhammad ilikuwa kunazungumza vita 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 mpaka intansurullah yansurkum. Kwa hiyo kuna watu wakafikiria nusra hii ni kwenye vita tu. La, wala sio hivyo.
Nusra full time, maisha yote. Ukinusuru mambo anayoyataka Allah, Allah atanusuru ya kwako. Tuko pamoja? Tuna mambo tunayataka sisi hatuna? Jamani, tunayo hatuna? Tuna shida zetu sisi hatuna? Tukinusuru yale ya Allah, ndio Allah ananusuru ya kwetu. Nikupeni mfano. Kuna mja wa Mwenyezi Mungu alinusuru mambo yake, akanusuru kikamilifu, halafu akafa, akawa ameweka hazina kwa ajili ya watoto wake, akaweka alama ni ukuta. Akapita Khidri na Nabii Musa. Walipopita pale ukuta unakaribia kuanguka, Khidri anamwambia Nabii Musa, tuujenge. Wakaujenga. Ulikuwa ukuta ule, baadaye story inazungumza kulikuwa kuna mja mwema aliyenusuru mambo ya Allah huko wakati yuko hai. Allah akaendelea kunusuru mambo yake mpaka ya watoto wake. Hapo inaeleweka ile? Imekaa vizuri? Kwa hiyo ukitaka upate nusura ya Allah katika maisha yote, nusuru mambo ya Allah anayoyataka, hakuna vingine. Aya inaweka vizuri kwenye hilo inasemaje? Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, mwenye kufanya mema awe mwanamume au mwanamke naye ni muumini, basi garanti falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamfanya aishi maisha mazuri. Amenusuru mambo ya Allah, Allah akamwekea garanti, nitakufanya uishi vizuri duniani. Hiyo ni duniani. Akhera wala najziyannahum, akhera huko wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa malipo yao kwa namna ile nzuri walikuwa wakifanya. Lakini duniani falanuhiyannahu hayatan tayyiba. Nusuru mambo ya Allah, Allah anusuru ya kwako na ya kizazi chako na yako yote, akufanyie vizuri. Ndio ahadi hii iliyopo, sio kwenye vita tu, maisha yote. Imeeleweka? Imekaa vizuri? Kwa hiyo tufute ile fikra ya kwenye vita, kwa sababu kwani Allah aliumba hii dunia watu wapigane? Lengo lake ni kupigana? Lengo la kuumbwa hii dunia ilikuwa ni kupigana? Uislamu wenyewe unaonyesha, sio jina lenyewe Uislamu, assalamu. Lengo si kupigana, lakini itakapotokea sasa kuna watu hawataki vitu vya Allah viende mpaka wakaamua kuvivunja. Sasa unaambiwa na hapa nusuru dini ya Allah kwa kupambana naye. Waqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum. Umeona sura yenyewe? Piganeni na wale ambao wanakupigeni. Kwa hiyo lengo sio kupigana, lengo sio kupigana, lengo amani. Ndio lengo, amani ndio inayotakiwa. Kwa hiyo nusra wakati wote, ikitokea hiyo ndio hiyo nadra, sio kila siku. Tuko pamoja eh? Allah subhanahu wa ta'ala akilizungumza hili kuliweka sawa vizuri, iko aya nyingine kuonyesha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano Allah aliposema katika surati Al-Hadidi aya 4, huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-'arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas samai wa ma ya'ruju fiha, akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Aya ndefu, muda utakwenda mwingi sana. Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi kwa siku sita, akawa juu ya arshi yake, anajua vyote vinavyoingia katika ardhi na anajua vyote, sikiliza vizuri, anajua vyote vinavyoingia na anajua vyote vinavyotoka, anajua vyote vinavyopanda mbinguni na anajua vyote vinavyoshuka. Alafu akasemaje? Na yeye Allah yuko pamoja na nyinyi popote mlipo. Si umeona, yuko pamoja na nyinyi popote mlipo, wote au baadhi ya watu? Wote, wote, yuko pamoja na nyinyi popote mlipo.
Watu wote, ndiyo sio? Sikiliza nyingine, Suratul Nahl aya 128, inna Allaha ma'al ladhina taqaw walladhina hum muhsinun. Ala, Allah yuko pamoja na wale wacha Mungu na wenye kufanya wema. Kule amesema yuko na nyinyi popote mlipo, ni wote sio wote. Lakini hapa anasema yuko pamoja na wale wacha Mungu na waja wema. Si unaona kama kuna manake yuko pamoja na wote, hakuna anayempita jambo lake. Kila kitu anakuona, kila kitu anakujua, hukwepi. Lakini ukiwa mcha Mungu yuko pamoja na wewe hasa. Sasa unataka kuwa pamoja na Allah, hutaki? Unataka? In tansurullaha yansurukum, ukimnusuru Allah mambo yake, mkimnusuru atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, atathibitisha nyayo zenu. Kulitajwa aqdamakum kule kwenye vita kwa sababu mtiririko ulikuwa ni wa vita, sawa? Lakini ni msemo, mimi nitafanya nyayo zako ziwe imara, manake nitakufanya uwe imara, ndivyo sivyo? Nitafanya mikono yako iwe na nguvu. Ni mikono au ni wewe? Sijaeleweka. Nitatia nguvu mikono yako, inakuwa ni mikono tu au ni wewe? Kimya, niko peke yangu. Bwana, mimi nitafanya macho yako yaone sana. Kwa hiyo ni macho tu, wewe huoni, ni macho tu, sio? Au ni wewe unayeona? Ni wewe, sio? Umetajiwa macho ndio kiungo cha kuonea, manake wewe unaona. Mikono yako nitaitia nguvu, manake wewe una nguvu. Nitaisimamisha miguu yako iwe imara, manake wewe uko imara. Kwa hiyo unataka uwe imara, utaki? Tunapenda kuwa imara, hatupendi? In tansurullaha yansurkum, mkimnusuru Allah mambo yake atakunusuruni, wa yuthabbit aqdamakum, na atakufanyeni muwe imara kwenye mambo yenu. Kwa hiyo kama tunataka kuwa imara tuwe hivyo. Na ili kuwa tuwe tumemnusuru Allah ni kunusuru yote aliyoyaleta kwa kutii vizuri amri zake, kuacha aliyotukataza, tuipandishe juu kalima la ilaha illa Allah. Tutaipandishaje la ilaha illa Allah? Ni kwa kusema tu? Hapana. Iwe mtu akikuona unavyotembea anajua huyo anasema la ilaha illa Allah. Akikuona kwenye harusi zako anajua huyo mtu anasema la ilaha illa Allah. Akikuona ulivyovaa tu anajua huyu mtu anasema la ilaha illa Allah. Vijana hapa nataka vijana hapa niko na vijana sasa. Si wapo vijana hapa tena? Akikuona ulivyovaa mtu anajua wewe unasema la ilaha illa Allah, umeipandisha la ilaha illa Allah. Kwa sababu Allah alituambia hivi, Allah anatuzindua, la yaftinannakum shaitan kama akhraja abawaykum min aljanna yanzi'u anhuma libasahuma liyuriyahuma sawatihima innahu yarakum huwa wa qabiluhu. Ndefu huko. Tunataka pale Allah amekushushieni mavazi, sawa sawa. Allah amekushushieni mavazi ya mapambo, halafu amekushushieni mavazi ya kustiri aibu zenu, halafu akakushushieni na mavazi ya mapambo. Lakini baadaye akatwambia walibasu taqwa dhalika khairun. Ndivyo sivyo? Vazi la uchamungu hilo ndilo bora. Vaa uchamungu uonekane kweli huyu amevaa. Ukivaa uchamungu atakuvaa unajua. Usipovaa uchamungu atakuvaa ujue. Kwa hiyo vijana, kuweni makini, ionekane mnavyonyoa nywele zenu, inaonekana hapa la ilaha illallah. Ionekane unavyotembea, wala tamshi fil ardi maraha. La ilaha illallah inaonekana unavyotembea, inaonekana unavyokula, kul biyaminik, sawa sawa, eh? Ndio uonekane la ilaha illallah kwenye kula, inaonekana kwenye kutembea, inaonekana kwenye kuzungumza. Wakhfidh sautak, sio wewe mshikaji namna gani bwana, mshikaji vipi, kama juu ya mnazi.
Kwa hiyo kunusuru dini ya Allah, i'lau kalimatillah, kupandisha tamko la Allah la ilaha illa Allah katika maisha yetu yote. Ukimnusuru Allah namna hiyo, Allah atakunusuru. Maisha yawe ni katika kufuata mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio mwalimu wetu, ndio kiigizo chetu. Tukifanya hivyo tutakuwa tumeinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuwa tumeinusuru kwa maisha yetu ya kila siku, maisha yetu yanaonyesha la ilaha illa Allah, kuna agizo la Allah kwetu sisi ni lipi? Anatuhamasisha Allah, anasema waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Mi tayari natekeleza, nimeonekana ninavyokula, ninaonekana ninavyovaa, ninaonekana ninavyotembea, ninavyozungumza, si ndio? Wenzangu je? Wenzangu nao wanatakiwa wawe hivyo. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, nani ambaye ataongea maneno mazuri kumshinda aliyewaita watu kwa Allah? Na hiyo ni kazi yetu sote. Mtume alihamasisha hiyo, hata mtu kujua aya moja tu aite watu kwenye hiyo. Tuite watu kwenye dini, tuwe wazuri kwenye kuita watu kwenye dini. Baada ya utekelezaji wetu tuwe tunaita watu kwenye dini ya Mungu, ndivyo sivyo? Imekaa vizuri hiyo? Na Allah alituhamasisha namna ya kuita, tusijiitie tu kwa namna yoyote kibabebabe. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana, waite watu kwenye njia ya Allah kwa hekima na mawaidha mazuri. Na akatuhamasisha tena akatuambia hivi, wala tasubbu alladhina yad'una min duni llah fayasubbu llaha adwan bighairi ilmi, msiwatukane wale wanaomwabudu asiyekuwa Allah, wasije wakamtukana Allah bila elimu. Tusiwatukane watu kwa dini zao, tuwaite kwa njia iliyo nzuri. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Allah, mseme maneno yaliyonyooka yanayokwenda na wakati. Tukifanya hivyo, yuslih lakum a'malakum, manake intansurullah yansurkum, tukitii tu, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah atatengeneza mambo yenu na atakusameheni dhambi zenu. Naona niishie hapo, ili kama kuna namna nyingine, kuna maswali au kuna kitu, niwe somo langu limefika. Intansurullah yansurkum. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishushiwa qul ya ayyuhal kafirun, na hapa somo letu linasema ud'u ila sabili rabbika bilhikmati wal mau'izati alhasana. Sasa ni yupi kafiri tuite kafiri? Yani naye anataka kuita enyi makafiri, anatamani kuita hivyo. Unatamani kuwaita hivyo eh? Unatamani kuwaita enyi makafiri, lakini utawaita kina nani? Ndio hivyo, sio? Kabla sijajibu vizuri huko nikuulize swali. Kama imekuja mbili, imekuja mafundisho mawili, waite watu kwa njia nzuri, na umeambiwa sema enyi makafiri, wewe ungechagua lipi katika mawili? Kama nikuchagua hujui eh? Basi nakusaidia kujua. Mazingira ya kumuita mtu kafiri ni mtu uliyekwisha mfundisha akawa anakupinga wazi wazi, anataka wewe usifundishe, usifanye hivi, usifanye vile, mambo haya sio ya Mungu, mpaka wewe kafiri wewe. Lakini kama mtu hujamfundisha, hujamwambia chochote, utamuitaje kafiri? Na wewe unatakiwa kumuita kwa amani. Imekaaje? Imekaa vizuri eh? Hatujafundisha, utamuitaje mtu kafiri? Amekupinga nini? Tuko pamoja? Ewa. Kwa hiyo Mtume alikuwa kuna kipindi amekwisha fundisha, akafanyiwa fujo mpaka anapigwa, mpaka anaambiwa geuza, abudu kwa siku ngapi na sisi tuabudu kwa siku ngapi, fanya hivi na sisi tufanye kwa namna hii. Akaambiwa waambie nyinyi makafiri, Sisi hatutofanya ibada zenu wala nyinyi hamtofanya za kwetu. Sasa we katika maisha yako nani aliyekupinga namna hiyo? Hakuna. Naam. La kule jingine lilikuwa linasemaje la kule?
La kule yule bwana anataka kutafuta majawabu kwamba unapoambiwa mkae kwenye vikao vile ambavyo mtachuma, kuna vingine vina mabishano au unaona kabisa anakwenda sivyo.
Kwenye vikao. Haya, kwenye mafundisho ya Mtume kwanza alisema hivi: mkipita kwenye mabustani ya peponi chumeni matunda yake. Maswahaba wakauliza, ni yapi mabustani ya peponi? Akawaambia ni vikao vya dhikrullah, vile vikao vinavyofanya dhikri ya Allah, vina mafundisho, vinasoma somo. Mkiona vikao vya namna hiyo, chukueni yanayotoka. Sasa vikao vipi unavyozungumza wewe kwamba watu wao wanasema inafaa, wao haifai? Ukikiona kama kinafaa na wengine wanasema hawakifai, hutopata kitu, ondoka. Lakini kama utapata kitu, hila kudhikri zipo, kaa. Umeelewa? Hapa nitapata kitu, kaa upate kitu katika dhikrullah. Pale nitapata watu wanabishana, bwana ipo hakuna. Je, mimi nikikaa nachukua nini? Kama sichukui kitu, ondoka. Na Mtume ametufundisha, anasema acha linalokupa shaka ufanye lisilokuwa na shaka. Na Mtume bado akatufundisha akasema, kwa mafundisho ya Mama Aisha, alikuwa Mtume akichaguzwa vitu viwili anachukua chepesi muda ambao hapati dhambi. Kiko viwili, hiki na hiki. Chepesi ni kipi katika hiki? Hiki hapa. Hakuna dhambi, hakuna. Sasa wewe ukikuta kuna mabishano kuondoka unapata dhambi? Swali. Hapa hawaelewani hao. Mimi nikiondoka hapa napata dhambi mimi? Hapana. Basi ondoka. Imekaa vizuri. Kwa kumalizia somo letu, napenda tuondoke na kitu hiki. Sisi ni watumishi wa Allah katika ardhi. Tena watumishi wenyewe tukapewa khilafa ya kwamba tena ni wasimamizi. Na kwenye usimamizi kila mmoja akapewa viwango vya usimamizi. Na tumewekewa malaika wanaotukagua sisi, kila mtu anakaguliwa. Allah mwenyewe anatukagua, ametuwekea malaika wanatukagua. Kwa hiyo ninachopenda kumalizia ni kusema hivi, kila mmoja awe na aibu katika maisha yake, kumuona aibu Allah anamuasi wakati Allah anampa riziki, anamuona, anamfanyia mambo yake vizuri, kila kitu chake kimekwenda sawa, anakuona kila ulipo. Inakuwaje unamuasi usiwe na aibu? Malaika kiraman katibina uko nao, unatembea nao, waheshimiwa malaika watukufu wanaandika habari zako. Inakuwaje usimuone Allah aibu na kuwaona malaika aibu ukamwasi Allah, na ana uwezo Allah wa kukuzima wakati wowote, bado akakuachia unavuta pumzi, unaona kila kitu chako kinakwenda vizuri, basi huoni hata aibu ukashukuru? Na ukishukuru Allah anakuongezea mambo yako, ukikufuru Allah anakuharibia. Kwa hiyo tuwe wenye kushukuru kwa neema tulizopewa, ili tuongezewe hizi neema kudumu. Tumtii Allah, tunusuru mambo yake, ili atunusuru, adumishe neema tulizonazo, neema mbalimbali. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.